Ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: Uganda na Rwanda zafikia makubaliano ya kumaliza mvutano uliopo, lakini makubaliano hayo yatosha kumaliza mzozo wa mpaka? Tunakuarifu mengi. Baadaye, uwekezaji na ufadhili kwa makampuni chipukizi barani Afrika, tunachambua changamoto zake na jinsi ya kusuluhisha hili kwa wajasiriamali. Kisha tutakueleza yalipofika majadiliano kati ya Uhabeshi, Misri na Sudan kuhusu mzozo wa bwawa ambalo Uhabeshi inajenga katika mto Nile. Moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya, masala ambapo tulipo, natumai huna neno. Karibu kwa toleo letu la leo, alafu tuende kazi. Naam, so dakta, haya ni makala yanayoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu kutoka barani Afrika na kimataifa. Mie ni Lynace Mwashighadi. Tuanze taarifa zetu za leo kwa kupigia darubini utata mpaka baina ya Uganda na Rwanda. Kwa mara nyingine tena, mataifa hayo mawili yameahidi kumaliza uhasama baina yao. Hii ni baada ya marais wa mataifa hayo kukutana Luanda, Angola, kuahidi kuendeleza mchakato wa mazungumzo utakaorudisha amani, uthabiti pamoja na imani baina ya mataifa hayo, huku swala la kufungwa mipaka yake likiachwa nje. Aidha, tangu utata wa mpaka uanze mwaka mmoja sasa, Uganda imekuwa ikipoteza dola milioni 16 kila mwezi. Hii ni kwa mujibu wa sekta kibinafsi nchini humo. Kwa upande wa Rwanda, walipoteza dola milioni 14 ndani ya miezi 9 ya mwaka 2019. Uwepo wa utata wa mipaka bila shaka unahujumu mkataba wa soko huru barani Afrika. Katika mkutano wa hapo nyuma, mataifa hayo mawili walikubaliana kuachilia wafungwa wao walio katika magereza yao. Rwanda inadai kuwa ina wafungwa 100 wa raia wa Rwanda bado wanasalia katika magereza ya Uganda. Mkutano mwingine wa kufuatilia hatua zilizopigwa unatarajiwa kufanyika mwezi huu katika mpaka wa Gatuna. Nimezungumza na Mande Akol Amazima ambaye ni mchambuzi wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nilianza kwa kumuuliza iwapo mkutano uliofanyika huko Angola una tofauti yoyote na mikutano iliyofanyika hapo awali.
Tofauti si kubwa sana. Tofauti ya kwanza ni wakati kwamba ule ulifanyika mwaka jana, huu umefanyika mwaka huu. Lakini la msingi hapa tunaona kwamba kuna ile nia ya viongozi wa ukanda kuhakikisha kwamba Uganda na Rwanda viongozi hawa wanakuwa na mkabala mzuri. Kumbuka wanasema atafutaye hachoki, akichoka kashapata. Kwa hivyo wanachohitaji ni amani. Ndio maana unaona kwamba baada ya mazungumzo ya awali kutozaa matunda, ndio wameendeleza mazungumzo haya mengine.
Kauli yako ni ipi? Manake umetaja swala la amani, sio? Ni swala ambalo lilizungumziwa katika mkutano huo na swala la kumaliza utata katika mipaka likaachwa nje. Kauli yako ni ipi?
Na kauli yangu ni kwamba tunaona kwamba kuna nia, lakini nia hii inahitaji utekelezaji. Kwa Kiingereza wanasema commitment. Ndiyo, nia ipo, na kwa hivyo tunahitaji utekelezaji ndipo mazungumzo haya yaweze kuzaa matunda.
Naam. Unaona utata huu ukimalizwa katika miezi ijayo ama karibuni?
Utata huu sidhani kwamba utamalizika hivi karibuni, kwa sababu tunachokiona sasa hivi ni mchezo wa paka na panya. Yaani hao viongozi wawili wanajua kilichowaletea ukorofi ulioko kati yao. Kwa hivyo tungeiomba wao wawili waangalie kule walikotoka, sasa hivi wamefika wapi na wanaelekea wapi, na waweke maslahi yao kando na watangulize maslahi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na vile vile la bara la Afrika.
Unaona kama uongozi wa EAC aliyetwikwa jukumu la kupeleka EAC katika hatamu ya sasa, wamefanya juhudi za kutosha kuhakikisha kwamba mzozo huu unamalizika?
Unajua, la ajabu sana, mwenyekiti wa EAC sasa hivi, yani Mheshimiwa Paul Kagame wa Rwanda, naona kwamba yeye ndiye sasa miongoni mwa wale wanaozozana na wenzake. Kwa hivyo tunasema kwamba yeye angejua kwamba katika uongozi wake huo, jambo ambalo wangehitaji wanajumuiya Afrika Mashariki ni kuhakikisha kwamba mipaka ni mizuri, kuhakikisha kwamba wanajumuiya Afrika Mashariki wanafurahia jumuiya. Lakini sasa viongozi wakianza kuzozana, jua kwamba kama kawaida zumiazo ni nyasi. Sasa hivi tunaona kwamba raia wa Rwanda, raia wa Uganda ndio wanaoumia na si viongozi ambao wanazozana.
Naam, kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa, ambapo Rais Donald Trump ameongeza marufuku ya usafiri hadi Marekani kwa mataifa mengine sita, hatua ambayo imekosolewa na wakili wa wahamiaji wanaosema kuwa sera hiyo inawabagua Waislamu. Marufuku hiyo inajumuisha usitishaji wa utoaji visa, kibali kinachoweza kumpa mtu hatimaye makazi kwa raia wa Tanzania, Eritrea, Kyrgyzstan, Myanmar na Nigeria, Myanmar kumradhi, na Nigeria. Alafu soko la hisa nchini Uchina lilipata pigo katika siku yake ya kwanza ya kufanya biashara baada ya mlipuko wa virusi vya korona kuendelea kuzidi. Hii inajiri licha ya benki kuu ya taifa hilo kutoa hakikisho kwa wawekezaji kwa kuwekeza kiwango kikubwa cha fedha katika soko hilo tangu mzozo wa kifedha ulioshuhudiwa duniani kote kutokea miaka 10 iliyopita. Alafu mawaziri wa masuala ya nje na maji kutoka Uhabeshi, Misri na Sudan wanatarajiwa kuweka saini makubaliano ya mwisho kabisa katika miezi ijayo kuhusiana na ujenzi wa bwawa litakalozalisha nishati kwa taifa la Uhabeshi. Hii ni baada ya mawaziri hao na maafisa wengine wakuu wa mataifa hayo kufanya kikao chini ya uangalizi wa katibu wa fedha na rais wa Benki ya Dunia wiki jana huko Washington, Marekani. Na hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia hivi punde uwekezaji na ufadhili kwa makampuni chipukizi barani Afrika. Naam, tukisonga mbele, je, wewe ni mmiliki wa kampuni chipukizi na unatafuta mfadhili kuwekeza katika biashara yako? Sasa serikali ya Uingereza imealika makampuni yanayoanzia kuwasilisha maombi ya ufadhili mwezi huu kupitia mpango wake wa Go Global Africa. Makampuni mengi yenye chanzo chake hapa Afrika hukabiliwa na changamoto kubwa ya ufadhili. Halikadhalika, haijulikani kwa uhakika ni fedha ngapi ambazo huwekezwa kwa makampuni haya kila mwaka, kwani utafiti wa mashirika tofauti unakinzana. Mfano, shirika la WeTracker linasema kuwa mwaka jana uwekezaji ulikuwa wa dola bilioni 1.34, huku Partech Africa nayo ikisema uwekezaji huo ulikuwa wa dola bilioni 2.02. Nalo shirika la Brighter Bridges linasema kiwango cha ufadhili kilikuwa cha dola bilioni 1.27. Na je, tunaweza vipi kujenga mazingira bora ambapo makampuni chipukizi yatanawiri? Tupate kauli za wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora.
Ili tutengeze mazingira mazuri ya kufanya biashara hapa Afrika, tunafaa kuwekeza katika elimu. Elimu shawishi, elimu ambayo kwamba itakuwa inamshawishi kila kijana anayeinukia kuamini kuwa biashara peke yake inaweza kumuinua kutoka umaskini hadi utajiri. Kwa sasa hivi hilo halipo. Kila kijana anayeinukia anajua kwamba anapopata mshahara ndio ataokoka maishani.
Nilitafuta ushauri, nikapata jibu ambalo nanukuu. Jibu la hili swali ni rahisi, ila kutekeleza ni vigumu. Ni kwamba tufute mipaka ya nchi zote za Afrika, alafu tuangalie kitakachotokea.
Na kupata tathmini ya kina, mwanahabari mwenza Hamid Abubakar alizungumza na Mbwana Ali ambaye ni mwanzilishi wa kampuni ya Savannah Fund. Alianza kwa kumuuliza kwa nini makampuni mengi chipukizi ambayo hayana washirika kutoka ng'ambo hupata changamoto kubwa kupata ufadhili. Tumsikize.
Tatizo ni kujua tu, yani afu ni connections za kutoka nje, unajua. Afu pia saa nyingine ni yani hawajasoma sana hii mambo ya tunaita venture capital.
Mhm.
Hiyo ni kitu ambacho ni cha nje. Hata Wahindi na Wachina miaka 10 20 walikuwa hawajui venture capital. Hiyo imetengenezwa Marekani, Silicon Valley. Hizi kampuni za Facebook, Apple, Google zimepata hela za venture capital. Sasa unajua watu nikiongea kama hapa Kenya au Tanzania wanadhani mimi ni benki au nini.
Naam.
Inakuwa yani kujua tu. Sasa inategemea labda watu wa nje wanakuwa na hiyo advantage kwamba wameshaelewa venture capital ni nini.
Mhm.
Sasa hiyo bado kidogo hatujajua sana. Inaanza sasa Nigeria sana inaanza kukua, Ethiopia pia inaanza kukua, lakini kwa sababu wako watu wa nje wa Ethiopia wako wengi na pia Nigeria wanaleta zile ujuaji wa kufanya venture capital.
Mhm. Sasa mwaka 2020 ndo unaanza. Kunakuwa na mambo mengi ya kuweza kuzingatia. Tuwekeze katika sekta gani hasa kwa tukizingatia katika haya makampuni chipukizi?
Kama nilivyosema, sehemu ya fedha ambao tuseme kama una jenga kampuni, unaendelea hizi kazi za M-Pesa, mobile money, ndio zinapata hela nyingi sana.
Naam, naam.
Kama unajua kama unataka kufanya biashara ya tuseme e-commerce, yani kuuza vitu online, so lazima ulipe na kitu. Kwa vitu watu wengi watakuwa wanatumia hizo idea za e-commerce kujenga labda Amazon au Alibaba lakini ya Kiafrika. Jumia imejaribu, lakini kuna wako bado nchi nyingi, lakini kuna ideas nyingine za kwenye simu, labda kuuza kwenye WhatsApp au kwenye Instagram, inaweza kuwa kuna kampuni zitakuja. Alafu sekta nyingine ambayo napenda ni sekta ya kusafiri.
Naam.
Kama kampuni inaitwa Sendy ambayo sema tumeingiza hela kwenye hapa Kenya. Sendy imepata hela nyingi, inasaidia maboda kwenda kusafirisha vitu vingi sana kama barua au hata chakula.
Uchumi wa Rwanda umekuwa ukikua kwa zaidi ya 7% kila mwaka katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Imani ya kufanya biashara katika nchi hiyo imesababisha ukuaji wa sekta ya sanaa, huku kazi za zamani na za kisasa za wasanii wa Rwanda zikipata wanunuzi wa kimataifa ambao pia wanawekeza katika tasnia hiyo. Tazama.
Sanaa inapatikana kila mahali nchini Rwanda. Iko barabarani, katika majengo ya biashara na hata majumbani. Hii imefungua fursa mpya za ubunifu na za kibiashara kwa Wanyarwanda ambao ni wasanii, wauzaji na pia wamiliki wa nyumba za maonyesho ya sanaa.
Well, at the beginning we built some sort of catalog to guide us, but because the art is based on geometry and shape and color and modeling, it gives a lot of room.
Mwanzoni tuliunda orodha ya bidhaa ili kutuongoza, lakini kwa sababu sanaa hiyo inategemea mambo mengi, inatoa nafasi kubwa kwa wasanii kubadilisha mambo.
We are ranging from like $2 $50.
Zinagharimu kati ya $2 hadi $50 za Marekani. Wakati mwingine tunapata mitindo kubwa na ya kipekee ambayo huuzwa kwa karibu $200.
And sometimes we get customized designs that are bigger that could go maybe for $200.
Hitaji la kazi za sanaa za hapa linazidi kukua na imesababisha ongezeko la idadi ya nyumba za sanaa na hafla za maonyesho. Mwaka 2018, jumba la sanaa la kisasa lilifunguliwa mjini Kigali kuonyesha kazi za wasanii wa Rwanda. Sanaa za kipekee huuzwa kwa hadi dola 50,000 za Kimarekani. Mwaka 2012, Emmanuel na Innocent waliamua kuanza kuuza sanaa za Rwanda kwa soko la kimataifa kwa mara ya kwanza kabisa.
The piece in itself is called Living Treasure.
Sanaa hii inaitwa Living Treasure.
So Living Treasure, I used mother boards that represents the Rwanda tech scene in the country.
Nimetumia sehemu ya kompyuta inayofahamika kama motherboard kuashiria jinsi sekta ya teknolojia ilivyokuwa nchini.
I used the gorilla, and then to see how green it is.
Nimetumia sokwe na kijani kibichi kuashiria hatua za uhifadhi wa mazingira.
Actually shows how we also devoted for conservation.
Na iwapo ilikupita, waziri wa ushirikiano wa kimataifa Sweden Peter Eriksson ametangaza kuwa nchi hiyo itapunguza msaada kwa Tanzania kwa 25% katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Kulingana na Swahili Times, waziri huyo ameeleza hatua hiyo inafuatia kuzorota kwa demokrasia, haki za kibinadamu, uhuru wa habari na haki kwa wapenzi wa jinsia moja. Alafu mshambuliaji wa Aston Villa na nahodha wa Tanzania Mbwana Samatta ametuma ujumbe wa tahadhari kwa mashabiki wake nchini Tanzania na kusema kuwa hafurahishwi nao. Samatta amejiunga na Aston Villa ya Uingereza mwezi uliopita na tayari ashafunga goli moja baada ya kucheza mechi mbili. Mwisho mwa